Hiyo jina yake ilikuwa inamaanisha uchungu, na akasema ya kwamba yeye hataki hiyo uchungu. He did not want to go through that pain, and so his solution was to call God, and he did that. He called God na akamwambia, "Oh Lord, that you may take away my pain." So today I'm here telling you today that I do not know what situation that you're going through. I may not know whatever you're going through, maybe ni ugonjwa, maybe ni nini, whatever pain that you're going through, but you are told that Jabez looked upon God and he called God na akamwambia Mungu that you may take away my pain. And not that, God did not only take away his pain, God also expanded his territory. No wonder tunaambiwangwa kwa Bible, "Seek ye first the kingdom of God and all the rest shall be added unto you." God did not only take away his pain, bali alimuexpand. Kuexpand ni kumpanua. Yani hiyo uchungu yake Mungu aliondoa na akamletea, let's say wealth, ni kama wealth, yani alimpanua akakuwa mtu mkubwa katika hiyo uchungu yake. So siku ya leo ukimtafuta Mungu, ukimlilia Mungu, when you call upon that God, God listens. That's why I said the topic of today is that God listens and answers. Mungu husikia na Mungu hujibu. The only thing that you need to do is to call upon that God. The only time, na kila wakati yani you have that opportunity. So call upon God katika kile ambacho unapitia, ali yale mambo ambayo unapitia kila wakati, remember to call God. And when you call God, know that he listens and he answers. We are also going to read from another book, Jonah chapter 2. Jonah chapter 2 verse 1. Na nitasoma. Then Jonah prayed to the Lord his God from the fish belly. And he said, "I cried out to the Lord because of my affliction, and he answered me. Out of the belly of Sheol I cried, and you heard my voice." Nitasoma kwa Kiswahili. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Hii ni stori ya Yona. Yona wakati anamlilia Mungu alikuwa katika tumbo la samaki. I don't know if you can picture that scenario in your mind. Sijui kama unajaribu kuona Yona is inside a fish, ako ndani ya samaki, na alikuwa akimlilia akiwa hapo katika hiyo tumbo la samaki, alikuwa akimlilia Mungu na akaambia Mungu ya kwamba amsikie, naye Mungu alimsikia akiwa ndani ya hiyo samaki. It means that whatever problems that you are going through today, you can still call God and God listens. Unaweza ukamuita Mungu na Mungu atakuitika. He says that his answers are yes and amen. Kwa hivyo katika kile jambo ambalo unapitia, muite Mungu. If it is sickness that you are going through, call God. If I may tell you just a short story of mine, my story. Last year around September, if you were to tell me that one day nitasimama hivi, ningekataa. Yani if you were to tell me that nitaona 2026, basi ningekataa. Because I was very bad. Nilikuwa in a situation that I didn't know that ama ningeweza. I don't know ama mmewahi sikia of depression. I think I was depressed. Not that I think, but I was depressed. Nilikuwa depressed. Na nilikuwa natembea hata kwa barabara talking to myself. The best thing was that ilifika mahali out ningepotea then snap back to reality. Ningepotea completely then snap back to reality. Ikafika mahali nilikuwa hata nikitembea kwa barabara na lose consciousness. Sugars zina drop once pap. Then ikafika mahali nikaambia Mungu, I cannot do it. Ikafika mahali hata madaktari sasa wakaniandikia nipelekwe mental hospital. And I looked at the letters and I told God, I'm not going there. I looked at the letters and I told God, siendi. Siendi pale kwa sababu Ninajua mimi si mgonjwa na ninajua I'll come out of it because God, you are the answer. He is the final answer today. He is the one who heals. Yeye ndio Mungu mwenye uwezo. Ndio maana tunasema Mungu El Shaddai. Yeye hakuna linalomshinda, na ndio maana nilimwambia Mungu, I am not going to a mental hospital. Lakini kwanza kabla nifike hapo, ilifika mahali nikasema imeisha. I reached a point and I said, God, I cannot do it anymore. Na nilisimama, I remember that day, nilisimama nikachukua kamba. It was not really kamba, but ilikuwa in my house, nilikuwa na zile, kuna neti fulani nilikuwa nayo. So one day niliamka, nikatoka bedroom, nikaenda sitting room. Nikaenda kwa kiti, nikapata hiyo kitambaa ilikuwa kwa kiti. And I took it. And I went straight to my toilet. Nikaingia ndani ya choo yangu. Kwa choo kuna kuanga na dirisha. I tied it there na nikajifunga. And before I did it, niliambia Mungu nimechoka. Mahali nimefika Mungu nimechoka na siwezi nikaendelea tena. Nimechoka. Na nikumbuka nilijiweka hiyo neti. And guys, let me tell you something. Nilienda, I think for 3 to 4 seconds, I was gone. And then the reality hit me back. Nikaamka, nilishtuka tu na nikapata nikiita baba ya watoto wangu. Nilikuwa nimejifungia kwa choo, nilikuwa ndani. Na nilikuwa tayari nimeshajifunga na nimeenda. I went like I was no more. But after a few seconds I came back. And when I came back, there was a sound that Eunice, you shall live again. That Eunice, you shall be well. Na hiyo siku ndo niliamini, nikaambia Mungu, that was the day pia niliandikiwa kupelekwa mental hospital. Hiyo siku ndio barua zilitokea because I had attempted suicide. Sasa that was the third time. Na hiyo ndio siku nilienda, like I lost fahamu nikiwa kwa kama nimejifunga. Nilipoteza fahamu. Na nilipoamka niliitana, na wakati nilipokuwa naitana nikasikia sauti, this is not the end. You shall be well again. And today I'm here to tell you something, that whatever you are going through, chochote kile ambacho unapitia, there's no situation that is there is permanent before God. I call him a capable God. I call him a God who fixes everything. There's nothing that God cannot fix. Hakuna ambacho Mungu hawezi akafika. Hakuna, hata ukiwa wapi. I'm telling you, I was going mad. Kama umeona wenda wazimu wakitembea kwa barabara, I was literally going mad. Nilikuwa nime lose. And I was a teacher, mind you. Hiyo third term ndo niliwacha. I went to class. Ningeongea. Like I'll talk things that I do not even understand, then snap back to reality. And when I came back to reality, najiuliza, what did I just say? Nimesema nini? Ningelala kwa kitanda usiku nikipiga nduru. Like I just say things that I do not know whatever I'm saying. And please know you are going to live again. So today I'm here to tell you that you are going to live again. That whatever situation you're going is there. God listens and God answers.
Amen.
God listens and God answers. Ni ugonjwa imekusumbua miaka mingi. I only went through depression for 3 months. And mind you, I never went to a hospital. Wakati niliambia Mungu, I am not going to a mental hospital, Mungu alinisikia. Because when God brought me back, wakati nilikuwa nimejifunga kamba, Mungu alisema Eunice haukufi. Mungu alisema Eunice, kuna kesho yako. And I'm here to tell you that kuna kesho yako. Kuna kesho yako. Hiyo situation isikufanye ukakaa ukajiuliza ni nini inaendelea kwa maisha yangu. Isikufanye ukajiuliza Mungu mbona umeniacha? Mungu hajakuacha. God never leaves. He is still there. Maybe he is letting you go through it for some reasons. And God says Mungu huwa anakujibu. Hata kama hata kujibu saa hii, jibu lake linakuja. His answer is coming. So never lose hope in life. Usipoteze tumaini kwa maisha. Mimi sikupoteza tumaini kwa maisha. Though I walked out, it came a point hata nikanyang'anywa watoto, but I never lost hope. God still came through for me. God still healed me.
God came through akaniponya na akasema, "Eunice, you're not going back to depression again." Na wakati ninapojipata, wakati ninafikiria, ninaambia Mungu, "I am not going to depression again." So tell God that I do not want to go this situation again. There is no situation that is permanent upon God. There is nothing that God cannot fix. Is capable. So today tell God, I know that God, you are a capable God. Lift me from this situation today that I may have a testimony to testify tomorrow. I'm not here because of what I saw. I'm not here because of what I heard someone saying. I'm here because of what I saw for myself, what God has done for myself, what God has done to me. So today I'm here telling you that God can do it for you. Mungu anaweza akakufanyia. Sijui ni ugonjwa, sijui nini, hata wakati mwingine familia zinatufunga, si ndio? Familia zinasema hamtasonga mbele, familia zinasema huyu haendi mahali. But today I'm here to tell you that we are the one to declare that. Wewe ndio uko hapa kuomba Mungu, wewe ndio uko hapa kuita Mungu. Call God upon your life. Tell God to fix this situation. Tell God to fix it before it becomes a shame. Because he's God. Yeye ndiye Mungu mwenye yote. Yeye ndiye upeana, yeye ndiye uchukua. And when we read our last verse, we are reading from the book of Chronicles, chapter 14. Second Chronicles chapter 14, verse 9. Second Chronicles chapter 14, verse 9. And I read, "Then Zerah the Ethiopian came against them with an army of 1,000,000 men and 300 chariots, and he came to Mareshah." Verse 10. So Asa went out against him, and they set the troops in battle array in the valley of Zephath at Mareshah. And Asa cried out to the Lord his God and said, "Lord, it is nothing for you to help, whether with many or with those who have no power. Help us, O Lord our God, for we rest on you, and in your name we go against this multitude. O Lord, you are our God, so do not let man prevail against you." So the Lord struck the Ethiopian before Asa and Judah, and the Ethiopian fled. Nitasoma kwa Kiswahili. Kisha akatoka juu ya Zera Mkushi mwenye jeshi 1,000 na magari 300 akaja Maresha. Akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia katika yake yeye aliye hodari na asiye na nguvu. Utusaidie, e Bwana. Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiye Mungu wetu, akushinde mwanadamu, asikushinde mwanadamu. Nitarudia verse 10. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiye Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Huyu ni Asa ambaye alikuwa akimlilia Mungu, na tunaambiwa ya kwamba walikuwa wanaenda vita na Zera, the Ethiopians. Walikuwa wanaenda vita huyu Asa na the Ethiopians. Na Ethiopians tunaambiwa walikuja, nimesoma hapo juu, walikuja na mwenye jeshi elfu elfu na magari 300, na hiyo yote ilikuwa imejaa watu wa vita. Hizo magari, those chariots were full of the, what do I call them? The soldiers. I hope ni the right word. Walikuwa wamejaa hao, na tunaambiwa ya kwamba Asa alitoka nje, na hatujaambiwa ati Asa aliogopa at first. Tunaambiwa Asa alitoka nje akaenda akamlaki Zera, na hata wakapanga mahali, wakapanga venye wanaenda kupigana vita.
Yeye alipanga despite him seeing the multitude, despite him seeing hawa watu venye ni wengi, bado alienda akapanga nini? Akapanga hiyo venye watapigana. Hata kama alikuwa anaona bado watu wake ni wadogo, Asa alienda bado akapanga nini? Hiyo vita venye itakuwa. Then afterwards, that's when he went and called God. Yaani yeye hakuogopa, alienda akamuita Mungu na akamwambia Mungu, wewe ndiye Mungu wa mwenye nguvu na wenye sio nguvu. Akaita Mungu akamwambia Mungu aingilie kati, na tunaambiwa hapo mwisho ya kwamba so the Lord struck the Ethiopians before Asa and Judah, and the Ethiopians fled. Ya kwamba Mungu aliwapigania vita na wale Ethiopians walipata kushindwa na hata wakatoroka.
Aha.
Wale walishindwa na wakatoroka. Na ndio maana nimesema siku ya leo hakuna linalomshinda Mungu.
Amen.
Hakuna linalomshinda Mungu.
Jesus.
Chochote ambacho you are going through, call God. Kama ni ugonjwa, Mungu anao ugonjwa, anao ile, he has the authority to command the sickness out of you. If whatever you, I do not know what situation you're going through, but I'm telling you that God has the authority to tell that situation to walk away.
In Jesus' name.
God has that authority. Now you too, God has given you the authority. Hiyo is to pray.
Mm-hmm.
Ya kwamba omba, muite Mungu. Nimekwambia mimi nilikuwa ninatembea, I had lost it. Hata nikikuletea barua, those I remember nilikuwa nimeambiwa nipelekwe Ngong because I used to stay in Rongai. Na nilikuwa nimetumwa Ngong. And people were ready. And I remember that time walisema just call, you cannot even wait, just call Uber. Ndio hizi makaratasi umpeleke straight. Don't take her back to the house, take her straight to a mental hospital. And I remember only one person intervened, ndio hiyo nini kakatika kwanza. My sister said no, we are not going to the hospital first, tunaenda kanisani tumuombe. Na wakati waliponipeleka kanisani, they prayed. And I still remember walisema ya kwamba, well, after the prayers wakasema now it's time to take her to a mental hospital. And I told God no. Niliambia Mungu, I am not going to a mental hospital. I am not going anywhere, God, because I know you are my healer. Because I know there is nothing that you cannot do, God. Na nikaambia Mungu ya kwamba so many people walikuwa wakinitegemea hiyo wakati. I told God no. So today I'm here to tell you, call upon God.
Mm-hmm.
It does not disappoint. It does not matter how many times you've disappointed him. Like me, I have disappointed God so many times, yet he has never left my sight. That I can attest, that God has never left my sight. Kuna wakati huwa ninateseka, but despite the many times ninateseka, one thing I remember is that God, kama Mungu ulinitoa pale, even this situation of today, you are going to take me out of it.
Hallelujah.
Kwa sababu ile wakati, and I tell God, hata ifike mahali Mungu nisahau ya kwamba you exist and you are here with me, just take me back to where you took me from. Then I will remember that God, you still exist.
Hallelujah.
Then leo, ambia huyo Mungu, call upon that God today. Call him upon that God today. Mwambie Mungu, tell him, God, I am tired.
Mm-hmm.
But I call upon thee because I trust your process, God.
Uh-huh.
Because I trust you to take me through it all, Jesus. Maybe God will not take it away now, but in the process, God will take away. He has a reason why you're going through it. He has a reason for it.
Hallelujah.
Hako na sababu mbona hupitie haya. Mungu ana sababu. Na usipomuita, there are times that you have to pray. I remember the story of wale disciples walikuwa, wakati walikuwa wana fish, when they were fishing. Na they had fished throughout the day and throughout the night. Was it throughout the night and day?
Yeah.
Fishing inafanyikanga usiku, si ndio? But walifish during the night and during the day. Na wakati Yesu alikuja, aliwaambia aje? Deeper, go deeper.
Launch the deeper.
So there are times that we need to go deeper in prayers.
Uh-huh.
There are those times that you need to call God. Kuna wakati unahitaji tu kumuita Mungu. Unahitaji umuite. Yani you need to go deeper. Remind him God, because God says he's a promise keeper.
Mm-hmm.
He's a promise. Na wakati unamuita, muite ukimkumbusha.
Uh-huh.
Muite ukimkumbusha, mwambie Mungu ulisema hautaniwacha. Why do I feel that God you have left me? Yet you say that you'll never leave me. He is a promise keeper.
And he'll show you the way. I'll not be taking much of your time. I would like we stand, we pray. Na naomba huu ni wakati wako wa kumuita Mungu. So I want to hear you praying. I want to hear you calling God. Whatever you are going through, tell God to come and fix it. Before it turns to shame, tell him to stand by your side. Tell him, God, I know he's there. Not that he has left you, he's there. Just tell him, God, give me a testimony today. Just tell him, God, lift me from this situation today. I want to hear everyone crying to God. There are times that you need to go deeper into prayers. Kuna wakati lazima umuite Mungu zaidi na zaidi. Wacha tukamuite huyo Mungu. Muite Mungu, huu ndio wakati wa kumuita Mungu. Oh God, we call you today. Oh Jehovah, may you be seen today.
Father,
Ninakuita kwa niaba ya wana wako Yesu.
we glorify you, Jesus.
Whatever they may be going through, Lord, I do not know.
Zaidi ya mwema wewe ni zaidi ya mwema, wewe ni zaidi ya mwema Mfalme.
But you know, Jesus. But you know, Jesus. And I call you for your children, oh God.
Moyo wangu maana una uwezo.
I call you for your children, oh God, because you are the way maker, Lord.
By the you are faithful, Jesus.
You are the way maker, Jesus.
I bless your name.
Hakuna linalokushinda Mfalme.
I honor you, Redeemer. Wewe unaweza, unatosha Bwana, nani kama wewe?
Hakuna linalokushinda Jehova. Wewe ni Mungu muweza yote.
Liabudiwe jina lako likabarikiwe, maana Bwana umetenda zaidi ya mweza, umetenda zaidi ya Bwana, na kweli tunakupenda.
Wewe ni Jehova Elohim. Wewe ndiye Mungu mwenye matumaini wakati tunakosa matumaini. Baba, tukumbushe kwamba wewe uko na sisi. Jehova, tukumbushe Yehova.
Kipekee Bwana,
Oh Lord, I call you a capable God.
Bwana, maana una uwezo,
I call you a capable God, because there is nothing that you cannot do, Jesus.
Bwana wa
What you cannot do does not exist, oh God.
so much Lord, the power, Jehovah, my
You are the God of impossibilities. You are the God of impossibilities, oh God. Na wewe ndiye Mungu tunakuita siku ya leo Baba.
greater
Tunakuita siku ya leo Jehova.
Father,
Wacha ukaonekane kwa watoto wako Baba.
work in our
Lord, we are not there yet, but we pray that you may be with us.
realize
Lord, we may be tired and torn, but you say that when we are weak, then you are strong, Jesus.
us we have realized
That we say, oh God, that our end is your beginning, Jesus.
Bwana,
Lord, remind us that you are there.
tumekumbuka una uwezo
Lord, remind us that you are there. And even when we forget that you are there, Jesus, then take us back to the situations that brought you to you.
moyo wangu leo, kumbusha moyo wangu kwa njia ya kipekee, kwa njia ya
Hakika haufananishwi Baba. You are worthy of our praises, Lord. We worship you, we adore you, Jesus.
umenikumbusha kwamba unatenda maajabu, kwamba una uwezo Bwana.
Baba, chochote tunachopitia maishani, wacha ukaingilie ndani ya maisha yetu Jehova.
Jina lako likainuke Bwana.
Wacha ukaingilie ndani ya maisha yetu Jehova. Wacha ukaonekane Baba, maana wewe ndiye Mungu mkuu. Hakuna wa kulinganisha na wewe Jehova. Intervene in our situations, God. May you intervene, oh God. May you fix us, oh Lord. For we know that you do not only fix situations, Jehovah, but you fix souls as well. Fix us, Lord. May you fix us our souls, oh Jesus. We draw nearer to you, oh God. We draw nearer to you, oh Jehovah. Tunakuja jinsi tulivyo Baba. Tunakuja jinsi tulivyo Jehova. Tunaamini ya kwamba hakuna lisilowezekana mbele zako. Tunaamini ya kwamba hakuna lisilowezekana mbele zako. Wewe ni Mungu muweza yote. Wewe ni Mungu muweza yote. Basi mchana wa leo tunakuita Baba. Lord, may you listen to the cries of our hearts. Lord, may you listen to the cries of our hearts. Lord, please fix it, Jesus. Please fix it, Jesus. For we cannot do it without you. We cannot do it without you, Lord. Hatuwezi bila wewe Baba. Hatuwezi bila wewe Yesu. Hatuwezi bila wewe Yesu. Wacha uonekane maishani mwetu. Wacha utembee ndani ya wana wako Yesu. Oh Lord, may you be seen, oh Jehovah. May you give us testimonies, oh God. Father, we want to testify, oh God. We want to testify Shinda Jehova. Baba, ingilia kati, ingilia kati Jehova, maana bila wewe hatuwezi, maana bila wewe hatuwezi.
Tenda wema Mfalme,
You work in mysterious ways.
tenda wema Bwana,
Katutendee Jehova, katutendee Jehova.
penda zaidi Bwana,
Lord, give us testimonies.
Mfalme,
We want to testify what you have done in our lives. We want to testify what you have done in our lives, Lord. So please, Lord, do it for us. Please, Lord, do it for us. Katutoe katika kitengo kingine, Jehova, tupeleke katika vitengo vingine, Mfalme, maana wewe ndiye Mungu mwenye vyote na wewe ndiye Mungu muweza wa yote. Baba, wanao wanakulilia siku ya leo, wacha ukaonekane Baba, kasikie kilio cha kila mmoja Mfalme, kasikie kilio cha kila mmoja Mfalme. Oh God, we call you Jehovah. Haulinganishwi na yeyote Baba, haufananishwi na yeyote Baba. Wewe ni Mungu wa kipekee. Wacha uinuliwe, utukuzwe.